Wanajeshi wa FARDC wa kikosi cha wakomando wamefaulu kuwashika watu wawili waliokuwa wakitafutwa kwa ajili ya kuwanyanyasa wakazi ndani mwa vijiji vya Kampinda, Karonja, Kinkalata na kando kando, wakijigeuza wanajeshi wa komando, mara vijakazi wa ujasusi na mara tena watu wa Demiape, amesema administrata wa tarafa. Watu hao wawili, mmoja anaitika kwa majina ya Mkalai Kiando Mithapi na mwingine majina ya Kitenge Lopele Jean alias Kitosi, wameshikwa mapema alfajiri mwa siku ya Alhamisi Julai 4, kwa mujibu wa meja wa kikosi cha wakomando, amethibitisha administrator wa tarafa Mumbere Kagen Didier.
Et tout le monde là,
Na wote wale kama wanahusika katika mambo ya unyanyasaji wa wakazi popote pale kabisa, idara zetu za ufundi zipo tayari kwa kuwashika wakati wowote ule. Ndo maana mtawakuta watu hao wawili tulikuwa tukiwatafuta tangu muda mrefu, na kunasalia mmoja kati mwao hadi pale hajaanguka mikononi mwetu. Na tunajua nini, idara zetu za ufundi wameisha kupangwa na wako wanawasaka popote pale wanapatikana, na tutawaomba wakazi kutuarifu popote pale wanajificha tuweze kufika kuwashika kama wote wale, kwani ni watu waliojigeuza kama ni vijakazi wa serikali na alafu ni wabandia.
pourtant ce sont des vrais voleurs.
Mumbere amesema bado vyombo vya usalama vinaendelea kumsaka mmoja kati mwa watu hao wawili walioshikwa aliyefaulu kuponyoka. Kwa taarifa ya vyombo vya usalama, mtuhumiwa Kitenge Lopele Jean alias Kitosi ni miongoni mwa wafungwa waliotoroka gereza kuu la Moba wakati uliopita. Aidha, watu hao wawili wamesafirishwa mara moja ndani mwa gereza kuu la Moba. Mumbere amezidi kukazia wakazi kuzidisha zaidi mahusiano na viongozi wa serikali ili kuwarahisishia kuwashika watu wote wanaohusika na kudhurutisha usalama katika eneo nzima ya tarafa ya Moba. Mkiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidore Kashule, Star Extension Media.